Maeneo ambao yametukaribia, tumesimama na community kwa sababu kazi yetu kama kanisa, tukikutayarisha kwenda mbinguni, lazima tukusaidie pia uishi vizuri hapa, kwa sababu haukufi leo, haukufi kesho, uko na siku za kuishi. Kwa hivyo either wewe ni wa JCM ama wewe si wa JCM, feel at home anytime. Ukiingia na ule mlango, unajua ya kwamba umekuja nyumbani. This is your compassionate city. Na ukifika hapa utaongeleshwa, utasikilizwa, kwa sababu hili ni kanisa la watu wote, na sisi tunahubiri injili bila hukumu, na sisi tunapokea watu wote. Na kama uko hapa na ungependa kufanya JCM kanisa lako, you are so much welcome. We have enough space for you to come and worship God in, na sisi tunapenda wageni. Hata Jumapili hii ukipata nafasi, njoo ujumuike na sisi na Mungu atakubariki. Na tuko na branches all over. Kwa hivyo hata kama hutafika headquarters, ukipata branch yote ya JCM, ingia huko, because the spirit that is operating here, it is the same spirit that is operating from the far end of Timboroa and up to the far end of Nyeri. Kwa hivyo anytime ukiwa hapa ama ukuwe katika maeneo mengine, ukiwa Murang'a tuko na kanisa, ukiwa kule Nyeri tuko na kanisa, ukiwa kule Timboroa, kule Maji Mazuri, Eldama Ravine, kule Ngorika, Njoro, Molo, Egerton, huko kote tuna makanisa. Any place utapata kanisa la JCM, ingia na utapokelewa zaidi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru wakaaji wa Ruiru, wakaaji wa Thika. Nimesikia mpaka kuna mtu alitoka Narok. Hao watu wote asanteni kwa sababu ya kuja na kutuletea watoto, na kwa sababu mke wangu ana roho sana ya watoto ambao wana autism na cerebral palsy, because you understand that that is a lifetime condition. Kwa hivyo mimi nataka kumshukuru Reverend Joy kwa sababu ya kuwa na roho kubwa ya kuaccommodate wale maybe watu hutengwa sana katika society, na sisi tuambia kwamba this is the home of those children with cerebral palsy and autism anytime wakiingia hapa. Na sisi tulianzanga na watoto wa Mr. Njoroge, na Mr. Njoroge na mke wake ako hapa, na ninaona katoto kake kananyolewa. Mr. Njoroge, maybe you can come here usalimiane. Mr. Njoroge alikuja hili kanisa akiwa na watoto wawili ambao wana cerebral palsy na autism, na tunashukuru Mungu wote walikuja hapa wakiwa kwa wheelchair, lakini Mungu amemsaidia, mmoja peke yake ndiye amebaki kwa wheelchair, huyo mwingine amesimama, ametembea na hata ameenda shule. Kwa hivyo wazazi mlio na watoto aina hii, muwe na imani ya kwamba Mungu anaweza badilisha hali yao, na mtoto wako siku moja asimame, atembee na uone muujiza katika hiyo nyumba. Huyu mzee ameonea muujiza hapa, wacheni awasalimie. Wakati alikuja huyu mzee, alikuwa kansa yake ilikuwa imempeleka sana, lakini saa hii hata daktari anamwambianga atulie, asikunywe dawa kwa sababu mwili wake unaendelea kupona. Mr. Njoroge, maybe unaweza salimia hawa na uambie the story ya vile tumetembea na watoto wako ambao wana hali kama ambayo wanaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kama unaniona.
Amen.
Mimi niko na furaha sana kwa kusimama hapa mbele yenu. Na hapa mimi kama vile Bishop amesema, nilishikwa na ugonjwa wa kansa mwaka wa 2020 na ukanipeleka miaka 4. Kama sikuwa natembea vile mnaona nikitembea, singeweza kusimama, singeweza kujipea chakula, singeweza kujiosha, hata kwa choo nilikuwa napelekwa. Hakuna kitu nilikuwa nafanya. Na nilikuwa nafanya kazi ya matatu. Sasa wakati nilianza kwenda hospitali, nikipata nafasi nafuu kidogo, narudi kazini, kwa sababu kwa nyumba yangu hakuna mtu mwingine alikuwa anafanya kazi. Mimi ndio nilikuwa baba na mimi ndio nilikuwa nasimamia kila kitu ya nyumba. Nikienda pale kazini, wakati mwingine ugonjwa unanizidia nikiwa kwa barabara. Inanibidi nisimame katikati ya barabara kwa sababu madawa zangu ziliisha kama jana ama juzi, na sitaweza kununua zangu kama watoto wangu hawajapata dawa. Sasa nilikuwa naangalia watoto kwa mbele ya mimi nijiangalie. Ikanizindia mpaka wakati tulikuja tukapatana na Bishop. Bishop akakuja kwetu akatuona vile ile hali tulio nayo. Watoto niko na wawili wako na cerebral palsy. Akatusaidia sana, akatununulia dawa.
Na hapo hapo akatujengea nyumba. Simpige makofi kwa sababu ya hiyo. Na hapo hapo tukapata gari kupitia hii kanisa ya JCM, na mimi nikapata nafuu kwa sababu ya Compassion. Sasa nasimama, natembea na ninajifanyia kazi. Mtoto mmoja alitoka kwa wheelchair kwa sababu ya Compassion. Siku hizi anatembea vizuri na anaenda shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafurahia sana kuwa kwa hii kanisa kwa sababu hii kanisa imenijenga sana. Na ninaona vile watu wanasaidiwa kwa hii kanisa, na ninataka kukuambia kama umekuja leo na hujawahi kuja kwa hii kanisa, tafadhali jaribu kukuja hapa kwa sababu hapa pana usaidizi. Utasaidiwa na Compassion itakushika mkono na utasimama, na hata kama ulikuwa umelemewa utasimama vizuri. Na nataka kushukuru sana Reverend Joy kwa sababu ya kutupangia hii siku, na Mungu naye akaifanya na ikafikiana. Na kushukuru sana, na ninasema Mungu akupee huyo moyo ulio nayo, uendelee hivyo hivyo, na Bwana Yesu ashukuriwe, asifiwe sana.
Asante, tupigie Mr. Njoroge makofi mazuri kwa sababu ni mmoja wa wale ambao tumetembea na yeye in the Compassionate Gospel na tunaona maisha yake yakibadilika. Kwa hivyo wale wazazi mlileta watoto hapa, as the Bishop of JCM, ninawatabiria tu siku moja muamke mpatane na muujiza wenu. Ciana cianyu muthenya ũmwe ciromugegia ciũkĩrĩte igetwara ta ũrĩa mwana wa Mr. Njoroge etwarire. And I know the power of the Lord and the power of Jesus Christ can change that situation. Angĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa ũtũire wetereire, Ngai arwetĩkĩra maguta marĩa marutaga wĩra gũkũ matũme ume na kĩama kĩu harĩa, na rĩrĩa mwana waku agathiĩ kana arie, ũgoka ũtwĩre Ngai nĩ akũringĩire kĩama. Niĩ rĩu no rĩhoya rĩrĩa ingĩmũhoera, nĩ njũĩ nĩ mũgeragĩra ihinda iritũ, nĩ njũĩ nĩ mũgeragĩra ihinda inene mũno na iritũ mũno na kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Ndamũhoera Mwathani mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai akareka amũiguĩre tha na mwĩone na muone kĩrĩa mwendaga gũcemania nakĩo. Kwa hivyo mimi nitawaachia hapo to our online church. May God bless you to our online viewers, wale wote walikuwa wanatutazama, asanteni sana na Mungu wetu awabariki. Kwa hivyo wakati huu ningependa kumuita Nene. Kuna watu tulikuwa tupatie wheelchair, wale wamezidiwa sana, na kuna wengine tulikuwa tupatie miti za kutembea, wale ambao walikuwa wamezidiwa sana. Tukimaliza hivyo tutakuja hapa ili Reverend Joy akate keki, na kwa sababu keki yake alisema yeye anataka kucelebrate na watoto wote wale wako na cerebral palsy, kutachaguliwa wazazi kadhaa ambao wako na wao watoto waje hapa karibu na yeye, alafu watamzingira wale chakula pamoja. Kwa hivyo kwa nafasi hii ningependa kushukuru Partners for Care. Partners for Care ni kikundi ambacho kinaongozwa na Madam Connie. Madam Connie ni partner wetu, lakini kwa sasa ako Marekani. Lakini alituma Sam na Sam akatuletea wheelchairs. So Madam Connie all the way from America, I know you are watching. May God bless you for remembering this church and becoming a good help in supporting our compassionate gospel through giving us mobility facilities. Hawa ni watoto ambao leo nilikuwa nimeambiwa na Nene, watoto wanne ambao tunapatia wheelchairs. Msitoe karatasi, wataenda kutolea nyumbani. Kwa hivyo hao watoto wakalishiwe wheelchair, wazazi wao wawe wanawasukuma. I think Nene, wale hawatapata wheelchairs utaandika majina yao ili zile zingine zikiingia watakuwa wa kwanza kupatiwa wheelchairs. Siku ya leo hawa ni wale wanne walikuwa wamejiandikisha ambao wako katika hali mbaya ya kutotembea na wazazi wao hawakuwa na wheelchairs. Nesh, kuna nyingine hapo. Kwa hivyo hao wanne walikuwa wameomba wapatiwe. Kuna wengine, kuna mama alikuwa wameomba miti za kutembea, alikuwa anaitwa mama nani? Kuna mama ametupata pale, ule ako na kitambaa ya church. Kuna mama ako na kitambaa ya JCM. Huyu, good. Esther Njoki, kuna mwingine anaitwa Esther Njoki. Veronica Njoki. Veronica Njoki pia na yeye alikuwa ameomba Esther na Veronica. Oh, ni watu wawili tofauti. Esther na Veronica walikuwa wameomba miti za neno ni hii mama ulikuwa umeomba. Haya, Boni atakuja nazo hapo, uchague zile zitakutoshea vizuri. Kuna Esther na kuna Veronica pia alikuwa ameomba apewe miti ya kutembea. Alafu tuko na walkers. Kama mtoto wako ako na cerebral palsy na huwa anajaribu kutembea, sijui kama walker kama hii, kama anawezanga kushika na anatembea, anaweza kutembea, anajaribu kutembea. Ah, si basi umpatie hii Boni, unaweza fupisha. Mzazi mwingine ambaye ako na mtoto anajaribu kutembea, tuko na walkers. Ndongo, suje hapa juu tusaidiane. Mzazi mwingine ambaye mtoto wake hujaribu kutembea na akipewa walker atajishikilia, anaweza kuja. Agikorwo mwana waku anginyita gaka nĩetwaraga, tuko na walkers hapa. Kama mtoto wako akipatiwa walker, wewe wako anatembeanga ama si wako? Oh, eh? Wale ambao wamekosa wheelchair, huyo anasimama. Oh, apewe hiyo. Wako pia hutembea? Ah, good. Hata unaweza mweka chini tuone vile nũngĩ mwana wake ageragia gũthiĩ. Aiko mwana waku nĩ ageragia gũthiĩ, kama mtoto wako hujaribu kutembea, akishika hii atajisimamisha, unaweza kujia. Tuko nazo kadhaa hapa, tuko na kadhaa hapa. Ah, good. Ah, mpigieni makofi huyo kijana. Si unaona huyo hata anajua kuenda nayo, hata anajua kutembea nayo. Agikorwo mwana wako aginyita woka nĩ egwĩtwara. Kama mtoto wako akipewa woka atatembea. Kujia woka. Alafu kama kuna mtu mwingine anahitaji miti ya kutembea, miti ya kutembea tuko na mingi sana hapa. Unaweza pia kujia. Good. Si unaona huyo sasa anaweza kutembea. Kama wako akipewa woka anaweza kusimama na atembee. Unahitaji woka mama? Oh, miti. Haya, leteni hizo miti achague. Ni hii ya hapa kama ya kuingiza mikono. Oh, ile kama hiyo. Haya, mpatie mbili ile zinafanana. Bonizo zinafanana kweli? Hapana. Woka. Urenda igiri. Ah, good. Tugikuishi hana ini. Yeah? Mkwaju. Mkwaju, mpatie mkwaju. Huyu mzee mpatie mkwaju. Utaweza kutembea na gani? Wako harukia. Oh, ile, dungu ile. Toyo. Oh, kama hizi. Haya, Boni. Woka moja. Shika. Haya. We, urenda yako mama, yako ni ya kuweka ama ni ya kushika?
Kama hii.
Lakini hizi bonia zito ama atarefusha? Oh, utarefusha. Oh, ni adjustable. Oh, okay. Yeah, good. Haya, kama kuna mwingine atahitaji walkers and utakujia hapa juu. Walkers ni mingi. Ningependa kualika Reverend Joy hapa. Reverend Joy, please. Boni, patia ule achague mzuri. Ningependa Reverend Joy aje hapa and also our matron, you can join.
And tunataka kuwapatia nafasi hii ili wale wazazi wanahitaji diapers za watoto. Shiko, Mama Boaz, kujeni mlete hapa karibu ili kama kuna wale wamejiandikisha, kama ni random mtajua vile mtafanya. Walker. Ah, good. Huwa anasimama. Walker. Boni, Walker. Patia huyu Walker. Unataka Walker? Oh, Walker ya mama. Haya. Leta ile Boni. Diapers ni za wale watoto wako na autism tafadhali, na cerebral palsy. Walker Boni. Haya, kama kuna mwingine anataka miti ya kutembea anaweza akasema kuna zingine pale. Haya, mnataka kutumia criteria gani? Hizi ni diapers za watu wazima. Mimi nafikiria tupatie wachache, alafu wale wengine wako na watoto muingie church. Vile tu mmepewa chakula, ingieni church. Lakini hapa tupate tu wachache kama hao ta 10, 10. Hao wengine 10 tu ni sawa, hao ni sawa. Hao wengine wafungulieni waingie church. Vile tu mmepewa chakula, mnaletewa huko. Aya, hao wengine ingieni church vile tu wale wako na watoto wako na cerebral palsy, diaper na unga yenu inaletwa church. Kwa hivyo endeni church. Na kusiingie mtu mwenye hana mtoto tafadhali. Kama kwako hauna shida, usiitishe shida kama hiyo tafadhali. Leta zalao hao watoto na hao wazazi waangaliwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutapatia hawa na hawa, mkipatiwa mrudi ndani na usichukue diaper ingine, ugojee unga. Sawa sawa mami? Sawa. Mpewe hii alafu mtagojea unga pale ndani. Kwa hivyo mzazi wowote ambaye ako na mtoto ako na cerebral palsy na autism aingie ndani. And the team, protocol team, make sure wale wako ndani, Mukudi, make sure wale wako ndani ni watu legit. Sawa daktari? Please,